Laki, kama unanipata, swala la coronavirus linaendelea kuzua tumbo joto katika taifa hili la Kenya. Kaunti ya Mombasa inasemaje kuambatana na swala hili?
Na Hassan Mugambi, ni kwamba swala hili la corona sasa linaleta cheche na hususan katika viongozi wa kidini. Maanake baraza la kitaifa ambalo linatoa ushauri kwa jamii ya Waislamu limeweza kutofautiana na msimamo wa serikali. Maanake hapo jana baada ya mawaziri pamoja na makatibu kuweza kufafanua mengi katika bunge la taifa, linaonekana basi kuweza kuzua tofauti. Na kwa sasa basi nipo naye mwenyekiti ambaye anahusiana na baraza hili ambalo linatoa ushauri kwa Waislamu kote nchini, Sheikh Juma Ngao. Tueleze labda mbona inakuwa na tofauti nyingi kuhusiana na swala la corona?
Kwa sababu Kenya haina capacity ya kupambana na coronavirus. Kenya imeshindwa kupambana na locust, mpaka sasa wako hai, wanazunguka kila mahali. Kenya imeshindwa kumaliza shida ya drug abuse. Imeshindwa kumaliza tatizo la port ya Mombasa, imekufa, watu wa Mombasa, uchumi umekuwa vibaya sana. Kenya imeshindwa kuboresha kliniki zake mitaani, wananchi wakapata dawa. Sasa ikiwa kupambana na nzige, drug abuse, serikali ya Kenya haina capacity, itakuwa na capacity ya kupambana na corona? Hata labu hatuna. Juzi hapa katika hospitali ya mkoa wa Pwani Makadara hapa walishukiwa wagonjwa kadhaa kwamba wana coronavirus. Basi kupima hiyo damu yao kujua wana corona au hawana, damu ilipelekwa South Africa. Hata lab ya kupima virusi vya corona Kenya haina. Vipi serikali inatuambia ina capacity ya vitanda 11, vitanda 11 walale wenyewe na wake zao na watoto wao hatutaki. Kwa hivyo hii mambo ya kutoa ndege kutoka China ni kutransfer maradhi ya corona kutoka China kuwaletea Wakenya ambao ni maskini. 90% ya Wakenya hawana medical cover. Sasa leo ikiwa leo baba, mama, mke, watoto watapata maradhi haya, ni nani atasimamia matibabu na chakula chao nyumbani? Kwa hivyo tunataka serikali ya Kenya iwafute kazi wasimamizi wa wizara zifuatazo: Wizara ya Afya, Defense, Interior, Tourism, Migration, maana kuna tourism, migration iko chini ya Interior. Kwa hivyo Interior, Migration iko chini yake. Hawa wasimamizi na KQ wasimamishwe kazi mpaka tujue ni nini kimepita katikati mpaka serikali ya Kenya kupitia wizara hizi wakaruhusu ndege ya Kichina kuja nchini hapa. Alafu tunauliza, wakisema kwamba hawa wa China 239 hawana virusi, ni mwakilishi gani wa wizara ya afya alikuwa China akashuhudia akipimwa mmoja mmoja kija kwenye ndege akajua kwamba hawa hawana corona? Hakuna mwakilishi wa serikali ya Kenya aliyoshuhudia test za hawa wa passengers walioingia hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni kuhatarisha maisha ya Kenya. Hawa China wasakwe warudishwe kwao, na ndege yoyote ya Kichina isije Kenya hapa. Tunatoa masaa 72. Serikali ichukue action. Ikiwa serikali haichukui action, tutaleta mashirika mengine hapa, tushirikiane, Waislamu, Wakristo, watu wa mila, tutakwenda barabarani. Tutaandamana kuonesha serikali hasira zetu na dunia nzima. Hatuna capacity ya coronavirus. Kwanza malizana na nzige.
Wanasema prevention is better than cure kwa kimombo, na ndiposa labda serikali jana ikasema tumeweka mikakati kutoka uwanja wa ndege na viwango ambavyo vipo.
Mikakati hakuna kwa sababu uwanja wa ndege hakuna Mchina alipimwa. Hakuna Mchina alipimwa. Waliingia airport, wakashuka ndege, wakaingia taxi, wakaenda majumbani kwao. Sasa ni mikakati ipi ile kwa hiyo ya kushuka kwenye uwanja wa ndege na kwenda nyumbani bila kupimwa ndio mikakati? Halafu isitoshe, kwa nini Jira Ale amefutwa kazi? Yule ofisa anafanya, yule kijana anafanya kazi na KQ. Aliona hii ndege na asubuhi, akapiga picha, akasambaza, amefutwa kazi. Kwa amefanya kosa gani? Kwa hivyo ilikuwa ni siri ya KQ na hizo wizara na Air China kuleta wa China kisiri hapa.
Arudishwe kazini na huyo Mama Munyoki Evelyn afutwe kazi. Kwa hiyo ndo hapa kuna kitu kimepita katikati. Kwa nini unamfuta kazi Mkenya ambaye ni hero? Ameona ndege ya Kichina imeletwa China, amepiga picha, ametia kwa mtandao. Baada ya kumtangaza shujaa unamfuta kazi. Amefanya kosa gani? Nataka kujua. Wakufutwa ni huyo Evelyn Munyoki, si huyu Jira Ali.
Asante, wacha tumpate mwenzako hapa. Labda wewe ukisikia kwamba kuna ndege kutoka Uchina imefika na iko na baadhi ya abiria raia wa Kichina, alafu pia Wakenya wengine wako katika taifa la Kenya lakini hawawezi kufika hapa, inakuingia kichwani?
Hakika ni jambo la kuleta utatanishi sana, na si tu ndege ya China, ziko ndege zingine kutoka China zikazurura zikapita Kenya. Hakuna mikakati yoyote iliyochukuliwa kuhakikisha janga hili la coronavirus limeweza kutegwa lisiweze kuingia nchini. Pili, kama alivyosema mwenyekiti wetu, sisi tunakubaliana naye moja kwa moja kwa sababu mikakati iliyoko Kenya ni mikakati duni. Vitu vidogo vidogo kama rehabs za drug addicts, serikali haijaonyesha kwamba inaweza kuimudu. Kwa hivyo hii coronavirus ni kitu kigeni Kenya na ndio chaanza. Watu kama 900 wameshashikwa na wamekumbwa na coronavirus. Hivi Kenya leo ikiwa hawa China wataangaliwa katika hao 200 na haikosekani japo 10, 10% kuwa ni waathiriwa mambo haya. Tunasema serikali lazima pia itie maanani ndege zingine zinazopitia transit kupitia China, labda ziende Moshi zije hapa, hatutazitaja ndege zile, lakini waangalie mikakati hiyo na waangalie wanafunzi wa Kenya wanaosomea China, ima udaktari ama fani zingine zozote. Je, afya yao inaangaliwa vipi na wanaweza kujimudu kule? Ikiwa wale watatumiwa pesa kama alivyosema chama na wakajiangalie kiafya kule, hawa Wakenya tayari washaambukizwa hapa. Ni njia gani serikali yachukua kuwasaidia ili kwamba hawa Wachina walioingia warudishwe kabla huu ugonjwa haujasambaa, especially Mombasa ambao tunasema it's a dumping place, it's a dumping city. Watalii wote mwisho wamalizikia Mombasa, wakae huko huko Nairobi, wazuiwe JKIA, warudishwe makwao. Asante.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni viongozi wa kidini wakizungumza kuhusiana na swala hili la virusi vya korona. Manake Wakenya wengi sasa wameingia hofu wakisema kwamba endapo safari hizi basi za ndege kutoka taifa la Uchina kufika nchini Kenya zitaendelea, basi huenda Wakenya pia wakajipata kuteguka kuhusiana na masuala ya virusi vya korona. Lakini hapa gumzo Hassan Mugambi ni kwamba Wakenya wengi, wakazi wengi wana hofu kwamba endapo basi kutatokea kisa chochote ambacho kitaweza kuripotiwa si Nairobi bali Mombasa na sehemu zingine, huenda basi Kenya itakuwa basi inajiweka pabaya, na ndiposa umeona basi viongozi na wale ambao wanahusika sana katika masuala ya kutoa mwelekeo wakisema kwamba serikali ni sharti iweze kubatilisha ule uamuzi wake ambao inaendelea kutekeleza na kuhakikisha kwamba maisha ya Mkenya yameweza kuangaziwa na kizazi cha baadaye basi kiweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, hususan katika suala hili la virusi vya korona ambavyo vinaonekana kuwa mwiba katika taifa la Uchina. Hassan Mugambi,